Usikose burudani kibao, pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Kilomita zaidi ya 1400 kuja kuifuata furaha. Umejisikiaje?
Umepunguza.
Eh?
Umepunguza.
Ngapi?
1500 kama imepungua labda kilomita 5. Lakini kama kilomita 1490 na au 1500 kutoka Dar es Salaam Posta mpaka Bukoba, lakini tumefika yote kwa sababu ya mahaba ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu safari ilikuwa ndefu sana. Barabarani tumetembea usiku, tumeriski, lakini tumefika salama Bukoba, na lengo la kuja Bukoba ni moja tu, kuhakikisha tunapata pointi 3. Niseme tu nashukuru alhamdulillah, na niwapongeze wana Bukoba wote. Wamepambania timu yao, na wale tuliokuja tumeshirikiana kwa pamoja tumepata ushindi. Sasa tutaanza safari kuelekea Mwanza, mechi dhidi ya Pamba.
Mlikuwa mna wasiwasi sana na usajili, lakini umeona chama lilivyo.
Hapana, ujue ligi ndio kwanza inaanza. Na hata hivyo tunaona kuna baadhi ya wachezaji wengine bado hawajakaa vizuri. Lakini na uhakika kadri mechi tunavyozidi kucheza basi wachezaji wetu watakaa vizuri na timu yetu itaenda vizuri. Lakini leo nimeona timu yetu imecheza vizuri, maingizo mapya nimeyaona amefanya vizuri. Ibrahim Jabali. Watu wanahangaika bure tu. X Factor. Watu wanahangaika bure siku kutafuta si X Factor. Wakati yule Ibrahim Jabali mtu mmoja hatari sana. Yaani mimi sina la kusema. Watu wengi walikuwa wanasema X Factor si nini, maneno gani yamesemwa. Lakini Simba mimi niwaambie, hao watu waliosema tunao wengi. Alikuwa mwamba wa Lusaka, lakini sasa hivi tumekuja kuingiza wengine ila hawajaimbwa. Ibrahim Jabali mtu mmoja hatari sana.
Kwa unaungana na wasemaji kusema timu yenu imejaa ma X Factor.
Tena ni wengi mno kuliko watu wanababaika, wanaenda kumchukua mtu ambaye karne zake zilishapita, wanawachangisha watu hela ya bandaumiza. Sababu jana watu wamelipa hela ya bandaumiza pale KMC, wameenda kumwangalia mtu ambaye network zake zilishakata moto. Sasa angalia Ibrahim Jabali kazi aliyokuwa anaifanya pale katikati. Lakini ukiachia hivyo, niseme tu mwalimu ana kitu kakiona. Kuna wachezaji lazima wajitafakari. Yaani mwalimu Steve Barker akiona aibu basi ajue kabisa kibarua baadaye kinaweza kikamsumbua. Tumeona viungo wa Simba wazuri, lakini kuna baadhi ya viungo kuna kama mechi mbili bado hawajakuwa fiti. Angalia baada ya kucheza Yusuf Kagoma namba 6, alikuwa anafanya makosa mengi sana. Akaingia mwamba Neo Maema. Katuliza kabisa timu yetu. Imetulia timu sana, imecheza vizuri.
Akasema alikuwa na injury bado hajawafiti Kagoma.
Basi kama ana injury yupo Kevin Nashon, yuko nani waweke, kwa sababu unapofanya makosa yale kuna mechi nyingine utafanya kosa watu watatumia makosa watakuadhibu. David Kameta Duchu mpaka anapewa kadi nyekundu. Mimi nilikuwa nje tu nilikuwa naona David Kameta Duchu amefeli. Yaani mimi nilikuwa nje tu kanamuona kabisa Kameta amefeli. Nizungumze, yani sizungumzi kwa sababu namchukia, hapana. Lakini nilikuwa naona kabisa Kameta alishafeli kwa sababu hata Kagera sehemu waliokuwa wanatumia kupeleka mashambulizi kwetu ni sehemu ya David Kameta Duchu. Kameta akishakuwa juu ina maana kuja kusaidia beki zake zingine nyuma inakuwa ni shida. Kwa hiyo Kagera walivyokuwa wanaenda wanashambulia. Lakini mimi niseme inabidi ajirekebishe kwa sababu Simba tunaenda kwenye mashindano makubwa. Lazima kila mchezaji awe tayari kwa kuhakikisha anapambania nembo. Ila nichukue nafasi hii nimpongeze mwalimu Steve Barker na niwapongeze wale wote waliopambana, lakini nampongeza vile vile Elie Mpanzu, sabu ambayo imekuja kuleta mafanikio.
Bwana Libasse Gueye, assist mbili, man of the match.
Mtu hatari, anaimbwa kila sehemu. Anaimbwa kila sehemu, Afrika nzima inamuimba. Hamna mtu asohitaji huduma ya Libasse Gueye. Mtu mmoja safi na kazi aliyoifanya kila mtu ameiona. Hakuna mtu asohitaji huduma ya Libasse Gueye. Hakuna yoyote, hakuna. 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 Kwanza winga kama yule hawana. Wanabahatisha tu. Wamesajili sio akina Zakuani, wakina nani wale mawinga watoto sana. Angalia Libasse kile kitu anachokuofa Simba, anachokuofa wewe mshabiki, anachomuofa mwalimu Steve Barker, anachotuofa Simba Libasse Gueye. Alafu chukua mawinga wao weka pale.
Kwa pengine hata Yanga wanatamani kuona mtu kama Libasse.
Libasse hamna mtu, si walimuimba kwamba baada ya kuchukua nani yule sijui mwalimu sijui yeye atamchukua Libasse. Ya Libasse hapana. Libasse mtu mchezaji mwenye thamani hawezi kucheza klabu ndogo kama Yanga. Hawezi kucheza klabu ndogo kama Yanga. Thamani ya Libasse Gueye hawezi kucheza klabu kama ile hata siku moja. Haijawahi kukamata hata 10 bora ya Afrika ya ubora. Mchezaji kutoka Senegal alipozaliwa Sadio Mane aende kwenye klabu ya kitoto ile. Hakuna kitu kama hicho.
Bwana ile touch ya Elie Mpanzu goli lake.
Mtu hatari. Kwa watu kama wakina ndo wale wakina Gomez hawezi kufunga mwe. Hawezi kufunga goli lile wewe. Lile goli anafunga mwamba kama Elie Mpanzu kabisa wala. Nadhani lile goli kila mtu alijua lile Mpanzu labda anakosa.
Kwani hawezi kufunga?
Lakini uwezo na unyumbulifu. Alafu mguuni lazima uwe na vitu.
Sio vitu vya kwa babu, vitu vya uhalisia.
Inahitaji nini na nini ile?
Vile vitu kwanza vinahitaji mtu ambaye uwezo wake uko juu, kama Elie Mpanzu Kibisawala. Kama Elie Mpanzu Kibisawala. Wale watu kama ndio wanafunga ya magoli kama haya. Mimi alivyochukua tu nimekaa na jamangu pasi milioni. Nikamwambia pasi lile pale goli. Kwa Elie Mpanzu yule golikipa ana mambo ya kitoto, anamchukua vizuri tu anafunga. Na kweli nimeenda kushangilia mimi kabla goli halijaingia. Kwa sababu nilijua kabisa anafunga.
Bwana, mechi iliyo msimu uliopita Pamba waliwapa huzuni kidogo 1-1. Wanaenda tena kule.
Mechi yetu na Pamba sio nyepesi. Mechi yetu na Pamba sio nyepesi, lakini mimi niwaambie wana Simba wa Mwanza na wa huku Bukoba na wana Simba wengine, tukasupport timu yetu. Mimi na uhakika kabisa Pamba tunapohitaji swala letu si hawezi kutusumbua. Mechi ya ligi iliyopita tuliambulia pointi 1 na wao wakapata 1. Tunachohitaji hiyo tarehe 19 tumfunge Pamba ili tuweze kukusanya pointi 6 na tuwe tuna clean sheet ya pili. Nadhani jana jamaa akatobolewa kule na Namungo. Wametobolewa kule na Mungu. Wamemtoboa. Golikipa aweze kuwa na tege kama lile bwana. Unajua watu jana naona wamempiga bao, lakini mimi si tuwaambie. Tunaenda Mwanza. Tuna kisasi na Pamba. Mechi iliyopita ya ligi iliyopita Pamba akaambulia pointi 1 kwetu. Lazima waende kutueleza walipataje ile pointi 1.
Lazima wataeleza.
Wataeleza kwa nini ile pointi 1 walikuwa wameipata.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.